Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru, na mimi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini vile vile nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, na ninamshukuru kwa kuwa na imani na mie na msaidizi wangu Mheshimiwa Deo, na hasa kuamini kwamba tunaweza tukafanya kazi ndani ya ofisi yake. Tunamwahidi kutembea katika kiapo ambacho tulikula mbele yake: utii, uaminifu, uzalendo na utendaji kazi uliotukuka. Tutafanya kazi kwa bidii sana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nampongeza sana Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuchaguliwa na wabunge, naibu spika. Lakini kipekee nimpongeze mwenyekiti wangu wa kamati kwa kuchaguliwa na kamati yetu kuongoza kamati hiyo na makamu mwenyekiti. Niwapongeze lakini na wenye viti wengine wote wapya, ninaamini tutakwenda sawa sawa. Na nawapongeza sana wajumbe wa kamati. Kwa kweli nimekutana na kamati inayoweza kufanya kazi kwa nguvu sana. Naomba niwahakikishie ushirikiano mimi na timu nzima ya ofisi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani nianze kwanza kwa kuungana na waheshimiwa wabunge, na sio wabunge tu, na Watanzania wote wanaompongeza sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikiri kwamba tunaye rais mwenye maono, rais mzalendo, rais ambaye anatamani kuiona nchi yake inapata maendeleo kwa haraka sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, na siyasemi hayo kwa unafiki, ninaomba niyaseme hayo kwa mifano halisi ya namna ambavyo Mheshimiwa Rais kwa kweli anafanya kazi kubwa kweli kweli. Na ninayo mifano hasa inayotoka ndani ya ofisi yangu, ndani ya ofisi ya Rais ambayo inashughulika na masuala ya management ya utumishi wa umma na utawala bora. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa muda wa mwaka mmoja tu taifa letu limeweza kushika nafasi ya 87 kwa kufanya vizuri kwenye masuala ya utawala bora, ikizishinda nchi nyingi tu duniani kati ya nchi 180, na imeshika nafasi ya pili katika ukanda wa Afrika Mashariki. Tunafanya vizuri. Na tunaposema masuala ya utawala bora ni masuala pia ya utendaji haki kwa kutumia vyombo na taasisi zilizoko ndani ya ofisi ya Rais. Ofisi ya Rais, TAKUKURU iko ndani ya ofisi ya Rais. Ninawapongeza waheshimiwa wabunge, mmetuambia tuongeze resources, tuongeze watumishi. Tumeshaajiri watumishi wapya, tunaongeza wengine. Lakini vile vile tumekubaliana na TAKUKURU tutaongeza fedha ya mafunzo. Tunataka tuwe na wapelelezi, waendesha mashtaka wabobezi, ili kweli tatizo la rushwa liweze kuzuiwa vizuri na liweze kukomeshwa ndani ya nchi yetu ya Tanzania, ukizingatia tunayo miradi mingi mikubwa ya kimkakati. Mama anatafuta fedha nyingi sana, zinatakiwa kulindwa na wale wote wanaozikodolea macho washindwe kuzipata na taifa liweze kusonga mbele. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa wabunge wamezungumza kazi nzuri iliyofanywa na Mheshimiwa Rais katika ujenzi wa madarasa, ujenzi wa zahanati, ujenzi wa vituo vya afya. Naomba niwahakikishie waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Rais ameshatuagiza hatutakubali na yeye hayuko tayari miundombinu hiyo ianze kufanya kazi bila kuwa na rasilimali watu, yani watendaji na watumishi katika miundombinu hiyo. Tumeshakubaliana na tunatekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Kabla ya mwaka huu wa fedha ni lazima tuwe tumeajiri watumishi, walimu, madaktari, manesi na wahudumu wote katika vituo hivyo vyote ambavyo tumevijenga. Waheshimiwa wabunge, kaeni tayari. Hayo maeneo yenu na majimbo yote ni lazima tutekeleze agizo la Mheshimiwa Rais. Tutaleta hao watumishi waanze kufanya kazi katika hivyo vituo. Na hii imejidhihirisha tu katika kipindi kifupi sana cha mwaka mmoja. Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa kweli kwenye sekta hii ya rasilimali watu. Rasilimali watu ndio inayotunza rasilimali nyingine zote nchini. Kama sio rasilimali watu, hata rasilimali nyingine haziwezi kufanya kazi. Katika kipindi kifupi cha mwaka mmoja, ameeleza Mheshimiwa Mbunge Alice, ameweza kupandisha madaraja watumishi 190,781. Haijapata kutokea. Na tumetumia fedha za Tanzania zaidi ya bilioni 39 kwa kazi hiyo. Naomba niwahakikishie watumishi wa umma, kazi inaendelea, tutaendelea kuwapandisha madaraja.
Lakini ameweza kufanikiwa kubadilisha kada za watumishi 19,386. Tumetumia zaidi ya bilioni 1 na 330. Waheshimiwa wabunge, kazi inaendelea. Ni lazima tujenge hiyo rasilimali watu tulionayo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kulikuwa na kero kubwa ya malimbikizo ya mishahara na kwa walimu, manesi na wafanyakazi wengine kwenye kada mbalimbali. Mheshimiwa Rais huyu lazima apongezwe kwa muda mfupi sana, na tumekaa muda mrefu kazi hiyo haijafanyika. Ameweza kulipa malimbikizo kwa watumishi 65,394 na tumetumia fedha za Kitanzania bilioni 91 karibu na milioni 87. Kazi inaendelea, hatutaishia hapo. Na ninasema kazi inaendelea kwa sababu gani? Waheshimiwa wabunge, mwezi huu Februari tayari Mheshimiwa Rais amesema ni lazima tulipe bilioni 32 milioni 690 kama malimbikizo ya mishahara kwa watumishi wengine 19,226. Kazi inaendelea, waheshimiwa wabunge, haturudi nyuma na tuko imara. Waheshimiwa wabunge, mmezungumza eneo hilo la ajira mpya. Kama nilivyosema, tumeshapokea maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Tunajipanga. Kabla ya mwaka wa fedha huu haujaisha, ni lazima tutoe ajira mpya nyingine. Tumetoa ajira mpya kwa awamu iliyopita takribani kama watumishi 12,236, lakini tutaajiri watumishi wa kutosha kabla ya mwaka huu wa fedha haujaisha, na tutakuja kutoa taarifa hapa bungeni baada ya kuwa maelekezo yote ya Mheshimiwa Rais tumeshatekeleza na tumeyaweka sawa sawa. Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa sana katika kujenga rasilimali watu nchini. Sasa tumekubaliana pamoja na ujenzi wa rasilimali watu nchini, ni lazima pia na watumishi wa serikali sasa waanze kuwajibika ipasavyo ili kuleta tija katika maendeleo ya taifa. Na ndio maana tumeamua kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais la kufanya maboresho ya mfumo wa upimaji wa utendaji wa kazi kwa watumishi. Mfumo wa OPLAS ambao uliasisiwa mwaka 2004 tunaufanyia maboresho na kuutengeneza upya. Tunakuja na mifumo miwili. Mfumo mmoja utapima utendaji kazi kwa mtumishi mmoja mmoja, mfumo mwingine utapima utendaji wa taasisi zetu zote nchini. Tuone taasisi hizi tulizozikasimu kusimamia matamko ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, dira ya maendeleo na mipango yao ya kitaasisi katika kuendeleza taifa letu. Tunataka kuona taasisi hizo zinatekeleza na hazizembei katika kufanya kazi hiyo. Tutawapima kila mwaka. Kila mwaka, waheshimiwa wabunge, tutakuwa tunapima taasisi moja mpaka nyingine na tutazitangaza nchi nzima Tanzania zilizofanya vizuri na ambazo hazifanyi vizuri katika kufanya kazi. Lakini tunatengeneza mfumo mwingine, waheshimiwa wabunge, ambao utatusaidia kufanya tathmini ya hali ya rasilimali watu tulionayo nchini. Lazima tufanye manpower audit, tujue tumejipangaje. Waheshimiwa wabunge, nimekuwa nikipokea malalamiko maeneo ya vijijini hakuna watumishi, maeneo mengine watumishi wamejaa, wako wengi. Tunataka kupata hii picha, hali ikoje, tumepanga vipi rasilimali watu katika nchi yetu ya Tanzania ili kila mtu alipo aweze kufanya kazi na tuwe na tija.